Taharuki yazuka baada ya vijana kujaribu kuvamia Ikulu wapambana na makomando. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kuomba uchukue sekunde yako moja upige subscription. Kulikuwa na hali ya wasiwasi baada ya kundi la vijana waliodhubutu kujaribu kukiuka usalama katika Ikulu na kusababisha majibu ya haraka kutoka kwa maafisa wa polisi wa Rege Squad. Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, vijana hao walifika Ikulu chini ya hali ya kutiliwa shaka na hivyo kuzua taharuki miongoni mwa wana usalama. Katika tukio la Jumatatu Machi 11, kikosi cha Rege kinachojulikana kwa mafunzo yake maalum ya kushughulikia hali hatarishi kilichukua hatua haraka kuzuia ufikiaji usioidhinishwa wa Ikulu. Mwitikio wa haraka wa kitengo cha wasomi ulihakikisha kuwa hali hiyo inadhibitiwa bila kuongezeka zaidi. Muda mfupi baadaye, maafisa hao waliokuwa na silaha nzito walishirikiana nao na kusababisha kukamatwa kwa watu 12 waliokuwa wamepandishwa kwenye gari. Mamlaka imeanzisha uchunguzi kamili kubaini nia ya jaribio hilo la uvunjaji wa sheria, huku maafisa wa usalama wakihakikishia umma kuwa hakuna hatari yoyote na kuongezeka kwa hatua za ulinzi bado zinatekelezwa ili kuhakikisha usalama wa vitu muhimu zaidi vya taifa. Haya yanajiri, mtazamaji wangu, siku moja tu baada ya vijana waliojihami kuvamia kanisa la Jesus Ministry kule Roysambu, suala ambalo lilipelekea hali ya usalama kuingilia kati ili kutuliza ghasia hizo. Kisa na kiini cha maandamano hayo ni Rais William Samoei Ruto, msaada aliotoa wa shilingi milioni 20 kwenye kanisa hilo, akiahidi zingine 100. Sasa vijana wakajawa na huzuni na kusema mbona rais aendelee kuwapea ama aendelee kutoa pesa nyingi kwenye madhabahu ili hali Wakenya wakizidi kuteseka. SHA haifanyi, wanavyuo vikuu ama wanafunzi wale katika taasisi mbalimbali wakiendelea kuteseka. Kuna mikopo ile ya HELB na masuala mengine kadhaa. Licha ya hayo, maafisa wa polisi wanaendelea kuhakikisha usalama hapa jijini Nairobi. Ndizo taarifa za hivi sasa, tutakuwa narejea na matukio mengine zaidi.